Kwa hiyo uongozi mzuri unatoka kwa Mungu. Na ukitaka kujua kwamba nafasi yako ya uongozi imetoka kwa Mungu, angalia unavyotenda. Angalia unavyoenenda. Kama ulitaka madaraka, kama ulitafuta kwa nguvu kwamba nipate hii nafasi kwa namna ambayo sio nzuri, uongozi wako hautakaa vizuri. Kila siku utakuwa na mashambulizi, kila siku utakuwa na vurugu, kila siku watu watalia kwa ajili yako, na Mungu atakukataa haraka, utaondoka hapo. Lakini kama Mungu alikukubali akakuchagua tangu awali, unaweza kufanyika kuwa kiongozi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tano, kupenda neno la Mungu na kumtafuta Mungu kwa bidii na kutuelekeza au kutekeleza maongozi ya neno la Mungu. Ndiye kijana anayepaswa katika nafasi ya uongozi. Kupenda neno la Mungu, kumtafuta Mungu kwa bidii na kutekeleza wajibu au neno la Mungu linavyosema. Tukisoma katika Wafalme wa Pili 22:8 hadi 13, lakini Mambo ya Nyakati wa Pili 34 mstari ule wa 3. Yosia alipenda neno la Mungu, na katika kupenda neno la Mungu alileta mabadiliko. Na wakati mwingine anasema neno la Mungu lilipokuwa likisomwa, alipokuwa anasikia yale mashauri, jinsi ambavyo Mungu ameagiza, Yosia alikuwa analia. Tumpate wapi kijana Yosia wa siku ya leo, wa kusikia neno la Mungu kwa hofu na kuogopa na kutetemeka? Vijana au ulimwengu wa sasa umetawaliwa na mitandao, teknolojia. Mtu anaenda ibadani ameshika simu, unaweza kufikiri anasoma Biblia au anatumia kitabu, lakini anachati, anaendelea na mambo yake, anafanya mengi, anaendelea na shughuli zake. Na wakati huku mchungaji anakazana au mwinjilisti anakazana kuhubiri, kuelekeza, yeye yuko bize kwenye simu. Unaweza kufikiri ni jambo zuri analolifanya. Yosia alisikia neno la Mungu kwa hofu na kutetemeka. Ninaweza kusema tumpate wapi Yosia wa leo atakayeleta mabadiliko? Bwana Yesu asifiwe. Atakayelisikia neno la Mungu kwa hofu. Yosia kwa kusikia neno la Mungu aliweza kubadilisha, kubomoa madhabahu za Baali, akabadilisha, akajenga madhabahu ya Mungu aliye hai, kwa sababu alisikia hofu na kutetemeka alipolisikia neno la Mungu. Alimcha Mungu katika roho na kweli. Hakufanya kwa mazoea, hakufanya kwa maigizo. Hata waimbaji siku ya leo tunaimba kwa mazoea na kwa maigizo, tunaimba kwa ushindani, tunasahau kuimba katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoimba katika roho na kweli, tutaona nguvu za Mungu kwenye nafasi yetu ya uimbaji. Ninakumbuka nilishaenda katika kanisa fulani, mchungaji akawa anahubiri, akafika kwenye kipengele cha maombi. Alipoomba, katika kuomba mwanakwaya mmoja akaanguka mapepo. Alichokifanya yule mchungaji ni kwamba aliwaangalia wale waimbaji, akawaambia, sitaomba wala sitakemea pepo kutoka kwa mwanakwaya. Naweka maiki pembeni, ni nyie muimbe mpaka huyu pepo asikie aondoke. Akawaambia, na asipoondoka mtaimba hapa mpaka kesho, hakuna mtu ataenda nyumbani. Lakini ninachotamani huyu mtu afunguliwe. Mmekaaje na mtu amefungwa na nguvu za giza na mnaimba naye, mnasema mnamwimbia Mungu? Na wale wanakwaya nafikiri Mungu aliwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Waliimba wimbo wa kwanza, wakaimba wimbo wa pili, wakamzunguka mwanakwaya mwenzao, wakaimba wimbo wa tatu, wakiimba wimbo wa nne mapepo yakakimbia. Yule mwanakwaya akasimama naye akaanza kuimba. Aliposimama na kuanza kuimba, mchungaji akanyanyua maiki akaendelea na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walihakikishiwa kwamba hatatoka mtu hapa. Hivi siku ya leo tuko kwa, nimesikia tu viko vikundi 18 kama mwenyekiti alivyosema. Tukafunga, tukasema sasa tunafunga huu mlango hapa. Uimbaji hautaendelea, kwamba lazima mapepo yatoke. Kwaya ipi itakayosimama na kusema sisi tutaimba mpaka pepo litoke? Naomba nyoosha mkono moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Wanakwaya wanaenda kwenye kwaya, wamebeba watu mioyoni. Wamembeba fulani na makwazo yake, wamembeba na yule na makwazo yake, wamembeba na mwenyekiti, wamebeba fitina. Mwanakwaya na mwanakwaya wasalimiani, wanaishi kwa namna ambayo sio. Anatoka hapo ni mwimbaji, akigeuka hivi anaenda kukaa na mtu ambaye sio mwimbaji, anamsengenya mwimbaji mwenzake. Hivi ule uinjilisti kwa yule mtu utafika kweli aje kwenye kwaya? Kwa sababu umetoka kwenye kwaya unafika unaanza kumsengenya mwenyekiti, yuko hivi, yuko vile, amefanya hivi, kwanza simsalimii, kwanza amekuwa hivi. Na katika eneo ambalo shetani analitumia sana ni eneo la waimbaji, kwa sababu anafahamu kwamba Mungu anaketi katikati ya sifa.
Kwa hiyo anapanda fitina, anapanda chuki, anapanda kiburi, anapanda kujiinua. Kuna watu wengine ambao akijua ana sauti nzuri atawanyanyasa wale wengine. Nani nisipoenda nikatuni wimbo mimi, nani atakayetuni? Nakumbuka kuna watu walishapanga safari siku moja wanasafiri. Wamealikwa katika usharika fulani Dar es Salaam, sitautaja maana naweza kataja ukafahamu ni kwaya gani. Wakati ule wa maandalizi, yule mmoja aliyekuwa anaaminika kwamba ndiye sololisti wa kwaya, leo atakuja, kesho aje. Leo anakuja, akija leo anasema ninaumwa, sijisikii kuimba. Sina sauti yangu haijakaa vizuri. Maana si anajua lazima mtamnyenyekea, mtambembeleza. Leo siku nyingine anakataa kuja, sijui kwaya tunatakiwa tuingie saa fulani, yeye anakuja saa anayojisikia, alafu akija wamejiwekea sheria vizuri, ukichelewa shilingi sijui 1000, sijui kufanya hivi. Akija nilipieni au nirudi nyumbani. Nilipieni au nirudi wapi? Kwa hiyo mwenyekiti anapotezea tu, wanamwacha, wanamlinda, wanamlinda. Ameona zimebaki wiki mbili hajalipa hela ya safari. Akasema sina hela. Mkitaka niende, hamwezi kunilipia. Hichi kitu kikamsumbua mwalimu. Mwalimu akakaa akawaza, akawauliza waimbaji, hapa tuko waimbaji wangapi? 52. Akawauliza, ina maana katika waimbaji 52 anayeweza kusolo nyimbo ni mtu mmoja tu. Nyewe wengine mnaimba nini hapa? Akaanza kugawanya, wimbo mmoja utasolo wewe, wimbo wa pili atasolo huyu, wimbo wa tatu atasolo huyu. Akamaliza na akawasimamia kila mtu, anakufundisha mara moja mara mbili anakuacha, mara moja mara mbili anakuacha, mara moja mara mbili anakuacha. Kila mtu akafanya mazoezi. Tukija kesho kila mtu asimame kwenye nafasi afanye nini? Asolo wimbo, asimamie atuni wimbo vizuri na asimamie nafasi yake vizuri. Yule akabaki nyumbani akisubiri, si watanilipia na yule hoja akanibembeleze. Kwa hiyo anasubiri siku ya kwanza, wiki ikaisha, watanitafuta wiki hii, wanaendaendaje bila mimi? Wiki ile ikafika, siku ile ya safari, akashangaa imefika Jumamosi, hajatafutwa na mtu kabisa. Kumbe watu wameshapanda gari, wamefanya nini? Akakaa akasubiri, akakaa akasubiri. Alichokuwa anasubiria ni watu wakaonyeshe aibu ugenini, maana hawawezi kusolo wimbo kama mimi. Watu wamefika kule, wameimba, wameimba, sifa imekuja, sifa njema, wamekuja na zawadi, wamenunuliwa zawadi, wamenunuliwa kila kitu. Wanaporudi wanasema Mungu ametuonekania, ametutendea mambo makuu, Mungu ametutendea. Wanakuja kanisani, mchungaji anasifu, kwa hiyo wamefika kule wamefanya vizuri. Yule mwimbaji akachukia sana, ndipo anakumbuka, kumbe pasipo mimi kwaya inaweza ikaendelea mbele, pasipo mimi kumbe inawezekana. Lakini jambo la ajabu na la kushangaza, mwambie hata tuimbe cha kutumaini sina kama watoto wa Sunday, hana sauti. Mungu alifanya nini? Kile ambacho Mungu amekupa, ukipata nacho kiburi ukajiinua, anakiamisha, anaweka kwa mwingine atakayemzalia matunda. Kwa hiyo wakati umevimba kwenye kiti kama kobra, wewe unajiangalia unaona mimi ndiye mimi. Kaa ukijua kwamba Mungu amekupa kwa muda, utatolea hesabu. Yosia alitambua nafasi, alipopewa ile nafasi akaitumia vizuri, akamwomba Mungu amwezeshe kwa hofu na kutetemeka kuongoza ili jahazi. Angejaa kiburi hata ule mwaka mmoja asingeongoza, lakini miaka 31 kwa sababu alitafuta kwa Mungu, akawa mnyenyekevu, akajifunza kwa Mungu, akaheshimu walioko juu yake, akajifunza kwao. Bwana Yesu asifiwe. Akapokea ushauri, akautendea kazi katika hekima ya Mungu. Hivi wewe unakubali kushaurika? Wewe unaambiwa kuna watu kwenye kwaya wanacheza kulia kulia kushoto, anatembea mwendo wa twiga. Akiambiwa unatembea vibaya, nenda katembee na wewe. Amejaa kiburi. Au kwanza naweza nikaacha, sio lazima niende. Sijui nini. Ukijaa kiburi, kile ulicho nacho mwambie mwenzako Mungu atakiamisha. Ni zawadi tu umepewa kwa muda, umzalie nayo Mungu matunda. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba pasipo kwaya ibada iendelee, hata usipokuja wewe ibada bado yuko pale pale. Kitabu chetu cha nyimbo. Kitabu chetu cha nyimbo kina utajiri wa nyimbo, nyimbo 440. Hata tukisema tangu tunaanza ibada tunaziimba mpaka tutoke, bado hatutazimaliza, ni nyingi sana. Na ziko kwa namna mbalimbali.
Kwa namna tofauti tofauti. Ukitaka tuimbe kwa namna ya utamaduni tutaimba. Ukitaka tuimbe kwa namna ya utulivu tutaimba. Ukitaka sijui tuimbe kwa namna gani tutaimba. Mungu ametupa utajiri na sauti zipo. Kwa hiyo ulipopewa hiyo nafasi ya kumeteuliwa kama mwanakwaya, heshimu ile nafasi. Usianze kuleta mahangaiko. Kuna watu ambao wana visirani, wanaleta visirani kwenye kwaya. Kila siku kwaya ina vurugu. Yaani unaondoa uwepo wa Mungu na waondoa tu kwenye uchaji. Unafika usalimii wenzako, unafika wenzako wanaomba, una shughuli na maombi. Mwambie mwenzako kuimba ni neema. Kuimba ni neema, kipawa cha uimbaji ni neema, kitumie vizuri. Na mwimba Zaburi anasema sio wafu wanaomsifu Mungu, bali walio hai. Na katika imani ya nani, katika ahadi ya ubatizo unasema nitamtumikia Mungu kwa uaminifu mpaka atakapofanya nini jamani? Kama utakuja kumtumikia unakuja kwa kujaribu, kwa kubipu. Weka nyumbani, Mungu atainua watu. Hata Yesu aliwaambia wakinyamaza hawa mawe yatapiga kelele. Kwa hiyo mata mawe na Mungu ana uwezo kugeuza mawe yakamsifu. Kwa hiyo usipate kiburi kwenye ile nafasi. Usijione unajua kuimba kuliko wengine. Kuimba ni yani hicho kipawa ulichonacho ni neema tu. Kitumie vizuri kabla hakijaondolewa. Napenda tu kumaliza nikisema ninamtafuta Mungu kwa ajili ya mambo gani? Kama nikiwa kwenye nafasi yangu ya kwaya, nikiwa kwenye nafasi yangu kama kiongozi, nikiwa kwenye nafasi yangu kama kijana, ninamtafuta Mungu kweli au ninatafuta mambo ya dunia? Kuna watu tumekaa kwenye kwaya au kwenye kikundi au kanisani, tunatafuta kusifiwa na watu, tunatafuta kuinuliwa na watu, tunatafuta kubembelezwa. Kazi ya Mungu ifanye kwa moyo, sio kwa kubembelezwa. Watu wengine hata kutoa sadaka anataka abembelezwe, ushawishiwe, uambiwe sijui mambo gani, ndio utaenda utatoa. Mimi ninafurahi, Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, nilifurahi sana mimi kupangwa jimbo la Mashariki. Na ninambariki Mungu kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa na watu wazuri wenye hofu ya Mungu. Pale kule Mashariki ukaacha hela pale nje, utarudi utaikuta maadamu iko eneo la kanisa. Hatunaga mlinzi kanisani, hatunaga kuficha vyombo. Hivi huku kwenu tunaweza tukaacha kufunga kanisa kweli? Acha kufunga, kesho uambulie patupu. Hawana shughuli. Alafu wana hofu na kutetemeka, hichi ni cha nini jamani? Kabla hawajaotesha mashamba ya kwao, wanapeleka kwanza ng'ombe na trekta kwenye shamba la kanisa, wanalima, wanaotesha, wakimaliza wanaondoka, wanaenda kulima ya kwao. Kabla la kanisa halijaoteshwa, la kwao halijaoteshwa. Wana hofu ya Mungu, wanajua kwanza kwamba fanya kwanza mambo ya Mungu, ndipo na ya kwako yatafanya nini jamani? Yatafanikiwa. Kwa hiyo yani wanajali. Hivi wewe unamtafuta Mungu au mambo ya dunia? Sisi tumekaa kimaslahi zaidi. Tumeangalia mambo yetu zaidi. Mtu anauliza nikalime kule kanisani nalipwa na nani? Wao wanajipanga wenyewe. Lakini jambo lingine ambalo lilinishangaza na la ajabu kabisa, huwa hawakubali kujua kwamba kimeandaliwa chakula, hawajajua kama ni wao wamechangia. Hata kama kuna mtu mmoja ametoa, lazima uwatangazie, waambie jamani, kuna fulani amesema kwamba chakula cha watumishi wiki hii hatafanya nini? Maana wanatamani kwamba waambiwe walete, wajue watumishi wamekula kutoka mikononi. Lakini unamtafuta Mungu au unatafuta mambo ya dunia? Ukitafuta mambo ya dunia una hasara, lakini ukimtafuta Mungu una faida. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine la kujiuliza, ninasoma na kulitii neno la Mungu. Neno la Mungu limeniagiza nifanye nini? Neno la Mungu limeniagiza niishi vipi? Neno la Mungu limeniagiza kutembea katika mambo gani? Ninasoma na kulitii neno la Mungu au tunasoma kama gazeti? Tunasoma kama hadithi? Na wengine tunasoma Jumapili mpaka Jumapili nyingine. Alafu unasema nimeokoka, nina hofu ya Mungu, ninamjua Mungu. Kama ambavyo huwezi kuishi mchana na usiku bila kula chakula na maji, sijui siku hizi na soda na nini na matunda, ndivyo ambavyo roho yako inatakiwa kulishwa wakati wote. Ukiwa mwimbaji usiye na neno la Mungu ndani yako, utaimba uongo, utamuona Mungu. Lakini ukiwa mwimbaji mwenye neno la Mungu, utamwimbia Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Katika waraka wa Yohana anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mafanikio ya nje yanatoka ndani. Kama ndani hakujafanikiwa, ndani hamna amani, ndani hamna upendo, ndani hamna furaha, neno la Mungu halijapata nafasi. Sasa hata nje tukikuangalia umekauka, umepauka, Hata mwalimu wa kwaya anakazana kuambia tabasamu, na wakati mwingine anaweza wanawapaka mpaka chokaa ili angalau uonyeshe kutabasamu. Lakini mtu moyo umelemewa na mambo, amebeba vitu vingi, amebeba chuki na fitina, amebeba uadui. Kwa hiyo hakuna tabasamu linalokuja usoni, maana moyo umejaa, umechukia. Moyo umeshindilia mambo mengi. Nimalize kwa kusema hivi. Kuna bibi mmoja alikuwa amegombana na mjukuu wake. Yule bibi alikuwa hajui kusoma. Amegombana na mjukuu wake kwa kipindi kirefu. Wamekuja mama wa yule mjukuu amekuja kuwapatanisha, mama mkwe wake na binti yake, amekuja kuwapatanisha kwamba kwa nini sasa huyu mtoto aje kumsalimia bibi, imekuwa hivi, imekuwa vile. Alivyokuja amemleta yule mtoto wake pale, anamwambia mama umsamee, na yule anamwambia mtoto omba msamaha. Yule bibi, sijui kama kutulishaona kitabu kile kimeandikwa Moyo wa Mwanadamu. Tulishaona eh? Yule bibi alikuwa hajui kusoma. Akachukua kile kitabu cha Moyo wa Mwanadamu. Kimechorwa moyo wa mwanadamu. Ule moyo wa mwanadamu upande mmoja, ule moyo una shetani amekaa katikati. Yule shetani ameshika liuma likubwa na mimalaika wake wamezunguka huku na huku. Lakini sio hivyo tu, ina chura, ina beberu, ina kobe, ina nini. Ule moyo umejaa vitu vingi. Alafu kuna moyo mwingine ambaye Yesu amekaa moyoni, alafu kuna njiwa amekaa begani hapa, alafu kuna malaika na nini. Yule bibi hajui kusoma, narudia tena. Akachukua kile kitabu akamuonyesha yule mjukuu. Akamwambia, unaona huu moyo wa huyu mtu mmoja una vitu gani? Akavitaja, akamwambia, unamuona shetani? Angalia moyo wa huyu mtu, angalia usoni alivyokunjamana. Uso umekunjamana, una furaha. Ni kwa sababu ya vitu vilivyokaa moyoni. Akamwambia, lakini moyo huu wa pili Yesu amekaa. Angalia huyu mama alivyo na furaha. Angalia uso wake ulivyo nawiri. Angalia. Akamwambia, mjukuu wangu, shika mkono. Yesu akae moyoni. Wakamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ukimbeba Yesu moyoni, hata uso wako utaonyesha. Tabasamu lako litakuwepo. Utarejesha matumaini kwa watu ambao hawana matumaini. Sio nawaimbia watu Mungu amenihurumia alafu mwenyewe umekunja uso. Ile huruma iko wapi? Lile tumaini liko wapi? Ukimwambia Mungu amenihurumia, onyesha furaha kwamba nimehurumiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika utaratibu wa masomo yetu kwa mwezi wa 9 ni masomo ya uwakili kama ulivyo utaratibu wa dayosisi yetu. Na tumepewa pia neno, mtu aliyesimama pia ni kijana, kwa hiyo nitalirejea kidogo. Neno la Mwanzo mlango ule wa 41 kuanzia mstari ule wa 33 hadi ule wa 35. Yusufu anapoingia katika nchi ile baada ya kutafsiri ndoto, anatoa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu ambaye ni kijana anapewa maelekezo kwamba sasa andaa watu watakaoweka chakula kwa miaka hii mema yenye baraka, wahifadhi chakula kwa ajili ya taifa na dunia kwa miaka hiyo inayokuja, miaka ya njaa. Anawafundisha kuweka akiba. Lakini kwa nini anaweza kuwafundisha kuweka akiba? Kwa sababu anamsikia Mungu. Ni kijana aliyekuwa anatulia kwa Mungu, anatafuta kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Hata kwetu siku ya leo, namna yetu ya kuweka akiba, hata maombi ni akiba. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na nguvu omba sana, kwa sababu ni akiba yako. Wakati ukiwa huwezi, yale maombi yatasimama kukulinda. Ukiwa na mali na chochote ulicho nacho, kumbuka kumtolea Mungu, weka akiba. Naambiwa jiwekeni hazina wapi jamani? Ambako nondo na kutu hawafanyi nini? Ukitaka kulinda vile vingi ulivyo navyo nyumbani, peleka madhabahuni kwa Mungu. Ukishamtolea Mungu iliyo halali yake, na yale ya kwako yanafanya nini? Lakini ukishindwa kumheshimu Mungu kwa mali zako, huwezi kuweka akiba. Hata ukiweka magunia 1000, utakuja magomvi, utatakiwa kulipa, yatakuja magonjwa, utauza, utatibu watu, kitakuja hiki, kitakuja janga, moto utawaka, utaunguza store yote, yatateketea, yataisha. Ile akiba haiwezi kukaa. Lakini utakapoweka akiba kwa kumtazama Mungu na kuweka maisha yako mikononi mwa Mungu na kumpa Mungu vile vilivyo vya kwako ili na yeye aweze kulinda vya kwako, utaona kufanikiwa na kubarikiwa. Mungu atubariki na alibariki neno lake. Siku hii ni njema aliyoifanya kwa ajili yetu. Tujiandae kumwimbia Mungu kwa furaha. Tuweke mioyo yetu kwa Mungu. Tukubali Mungu atutumie mwenyewe. Mwambie mwenzako hofu na mashaka na mashindano weka pembeni. Jiandae kumsifu Mungu. Amen.